Shoprite.
Kwa jina.
Kwa majina naitwa Sheikh Said Rashid Hussein. Kwanza leo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kheri. Leo iko tu tupate shote kuwa watu wengi sana katika mtaa wetu huu wa Sinoni. Nguzo 7 zimeanguka. Na hili tatizo TANESCO wanalijua. Sisi kama wananchi hapa tulipeleka ujumbe kule TANESCO kwamba nguzo zimeoza, zinahitaji kurekebishwa. Lakini wamesikia. Leo nguzo 6 zinaanguka wakati mmoja. Tunaomba TANESCO waje haraka na wao wanasikia vilio vya wananchi.
Mmepata kadhia gani baada ya nguzo hizi kuanguka?
Kadhia leo barabara imefungwa, magari hazipitiki, tunapata haja ya usafiri hamna. Hatuna njia mbadala ya kupita. Na njia hizi zimetengenezwa gari moja ipite. Leo nguzo zimelala 6. Tunapitaje hapa? Na umeme bado huko. Na TANESCO hadi sasa hivi hawajafika ndani ya masaa mawili haya.
Kwa hiyo kuna hatari gani inaweza ikatokea kama umeme bado upo?
Kuna hatari inaweza ikatokea hapa, mauaji, mvua ikanyesha, watoto wakagusa waya. Kwa hiyo panahitajika ulinzi ufanyike.
Habari gani mtazamaji wa Global TV, nikiripoti kutokea maeneo ya Sinoni daraja mbili hapa njia mbili wanapaita maeneo ya kuelekea Uswahilini, lakini pia unaweza kuwa unatoka Uswahilini, unatoka Dampo, unatoka kwa Morombo, unapita njia hii kuelekea Klokoni, kuelekea mjini. Hapa katikati leo hii baada ya mvua kunyesha na upepo mkali, kuna nguzo sita ambazo ziko eneo hili ambalo lilitengwa maalum kwa ajili ya kupitisha umeme, nguzo zinazopitisha umeme mkubwa. Nguzo sita zimeanguka hapa na kusababisha adha ya usafiri kwa wakazi wa jiji la Arusha wanaopita katika eneo hili, hasa wanaoenda na mjini na wanaotoka.
Kwa jina naitwa Saidi. Bwana, hapa kuanzia saa 8:30 hivi. Imekuja upepo mkali. Yaani wa hatari, yaani imekuja kama kimbunga vile. Sawa bwana. Tukashangaa nguzo ikaanza kushuka mdogo mdogo taratibu mpaka ikatua chini. Katua chini ikapiga sole ikavunjika. Unaona bwana? Watu wote walikimbia hapa. Yaani ni majanga kweli. Sasa hivi umeme hamna. Yaani hatujui mpaka ikifika night itakuwaje kwenye giza hapo.
Na labda ilianguka moja au zilianguka zote kwa pamoja?
Zilienda moja moja. Ilianzia kule mbele moja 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 inamvuta mwenzake mpaka chini.
Na inaelezwa kwamba haisi zilikuwa zinakoswa koswa.
Ilikuwa ni balaa. Magari zalisimama yote hapa. Uzuri tunaomba Mungu haijatokea maafa.
Mnajua hizi nguzo ziliwekwa mwaka 1936 ambapo mpaka sasa hivi zina umri wa kunipita mimi. Mimi nimezaliwa mwaka 1956. Leo hii unaambia nguzo itadumu, itakaa, itahimili kishindo cha mvua, kishindo cha jua, sio kweli. Na sielewi ni ukinipita gani wanashindwa kubadilisha zile nguzo kama hizi, zimekaa zaidi ya umri wangu na zaidi na zaidi. Leo hii ilikuwa wananchi kwa sababu ya nguzo 1, 2, 3, 4, 5. Na kule nguzo mbili kule zimeanguka zote mbili zile. Leo hii na silanseke zimeshika mahali pamoja mtaa kule. Kwa hiyo sijui serikali inatupeleka, lakini angalia kwa jicho la pili, sababu serikali ina hela, ingejaribu kufanya hii maboresho ya hii kitu, tutakufa wengi, wajukuu zetu na vijukuu watakufa. Kwa hiyo naomba serikali iangalie hii kwa jicho la pili.
Mimi kwa ushauri wangu ningeomba TANESCO aliangalie jambo, kwa sababu hizi nguzo ni hatari sana. Umeme ni ule mkubwa, unaweza kuleta madhara makubwa sana, kusababisha hata nyumba hizi zikaweza zikaungua na watu kupata maafa hapa. Kwa hiyo TANESCO angeliangalia jambo na kuweza kulishughulikia, kulipatia ufumbuzi wa kudumu. Maana si mara ya kwanza kwa nguzo kama hii nguzo tena, kuna nyingine ilianguka pale juu juzi juzi tu, wakaja wakairekebisha, lakini ndio imeanguka moja kwa moja. Walikata wakateremsha tu chini wakaiacha hapo. Kwa hiyo ningeomba kwamba TANESCO waweze kushughulikia hili jambo tena kwa makini, waweze kushughulikia masuala ya nguzo yakae vizuri.
Nguzo za juu ndo zikaanza kushuka, hatimaye ndo zikashuka shuka zote hizi hapa hivi.
Na hizi sola hizi.
Hizi sola si unajua ile nguzo wakati inashuka cha ndo ikashuka na ile nguzo, ile sola imeshuka na nguzo pale hivi. Wakati mvua inanyesha. Mvua na upepo vyote vilikuwa vikubwa. Kidogo tulikimbia, lazima ushtuke mjomba wangu, lazima ukimbie maana ni hatari. Si unaona mawa yenyewe hajavua, hayana hata cover hayo hapo hivi. Kwa hiyo huwezi jua labda atadondoka hapo hivi mtaumia, kwa hiyo lazima watu wakimbie.
Kuna watu wa serikali ambao hata mmoja.
Kwa kweli hamna hata mmoja. TANESCO tu ndo anatuzunguka.
Fire nini?
Fire bado hajapita maeneo.
Adha ni kubwa bro. Kwanza ni cha kwanza. Cha kwanza ni kwanza na unaweza ukazungumza kwanza, yani huu mkandarasi aliofanyaga ukandarasi sijui sisi tulikuwa tumezaliwa. Huu ukandarasi yani tunazungumzia huu.
We nguzo unaweka katikati ya barabara, afu barabara imekuwa ndogo kuliko service hiyo ya manguzo. Imeanguka sasa hivi magari yanapita kule uchochoroni kule. Simu ndo kama hivi tunachajia kwenye mapikipiki, tunaua betri. Tunaomba huyo mama yetu atuangalie kwa jicho la pili kama mama. Atakuwa ametusaidia kidogo.
Kwa jina naitwa Andrea Moses Shikilindi. Sisi tunapata madhara kutokana na umeme, maana ndo sababu ya kupata vipato vyetu kwa wafanyabiashara kama maduka na sisi pia majumbani kwetu. Kwa hiyo bwana, tunaomba kama serikali ifanye juu chini, nguzo hizi zifanywe juu chini, yani zitengenezwe mapema. Yani maoni yangu ni kuwahamasisha tu serikali watufanyie mpango ili umeme huu upate kuja, tupate matumizi mazuri, maana umeme ni chanzo cha kupata mapato.
Na kuhusu swala la usafiri hapa, mnapata adha gani baada ya nguzo hizi kuanguka?
Tunapata madhara kutokana na abiria sasa hivi hatutawapata kama tulivyokuwa tunawapata mwanzo, maana watu hawapiti barabara hii, wanapita barabara nyingine.
Hapa hivi ama nguzo napata tangu mwaka 70 yalikuwa hapa, yani ni kwere tu. Lazima aanguke. Serikali itakuwa hiyo anaipigia, kuna mtu anakuja anaangalia nini? Si unaelewa? Hivyo yani.
Kwa kuanguka kwake ni kwa sababu imekaa muda mrefu.
Yeah, of course.
Bila shaka.
Imekaa muda mrefu. Maana hata jombe yenyewe ukikaa muda mrefu si unakufa arifu. Na nguzo zimekaa muda mrefu zikafariki.
Isije kawa tena ukasema imepitwa, hamna, haijapitwa. Hamna makanya. Hamnaga. Na hapo tumechukua ruksa kutoka kwa mwenyekiti.
Vijana wa mtaa huu wanatoa wito kwa wanaohusika na uwekaji wa sola za barabarani, kama ni TANROADS, kama ni mtu yeyote afike hapa mtaani. Wao wameokoa hii paneli ambayo wanaitumia hapa kuchaji vitu vyao kwa sababu ya ukosefu wa umeme. Wanadai kwamba mwenyekiti wa mtaa analifahamu hilo, lakini wahusika wakihitaji wafike hapa na kuchukua, kwa kuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo viliangukiwa na nguzo hizo na ikaanguka chini. Wao walichokifanya ni kuiokoa tu na kuileta hapa na kuendeleza matumizi mengine ikiwemo kuchaji vifaa vyao kama simu na kadhalika.
Ipaneli bana. Ipaneli bwana, katika kuanguka nguzo ikawa imegonga paneli, ndo maana ikadondoka chini. Muona? Hiyo ni katika harakati ni aje nguzo kudondoka. Paneli nyosi hapo brother. Simuone yenyewe na mangeo kama ni vipi? Simuone yenyewe. Ndio inatusaidia hapa.
Inatusaidia hivi na hivi, maana kati ya wiki.
Maana umeme nyosi ilikuwa hamna. Ndio kama hivi unavyoona inatusaidia, tunachajisha mazaga hivi.
Hiyo paneli ni ya nani mmiliki wake?
Ai, paneli nyo hatujui.
Paneli imetokeaje?
Tumechukua pale, kuna ndugu yetu amekabidhiwa hapa na mwenyekiti. Kwa kama unavyoona ndo tunachajisha simu, maana umeme utakuwa upo kwenye wiki mbili tatu hivi.
Sasa ni nani aliyounganishia na betri na nini?
Tulimchukua tu ndugu yetu hapo alikabidhiwa hapa, ndo ametusaidia kuseti.
Kwa serikali ikitaka hii sola yake ije
Itapata, maana hapa iko nyumbani haijapotea.
Ukiacha ukosefu wa umeme katika eneo hili katika muda huu, Global TV kadhia nyingine ambayo tumejionea hapa ni kufungwa kwa barabara zote mbili zinazoingia na kutoka mjini. Ukiwa hapa ulikuwa na uwezo wa kuingia mjini kutokea katika eneo hili kwa dakika 5 hadi 7, lakini itakubidi kuzunguka na kupita njia zingine ambazo zilikuwa hazitumiki na wakazi wa eneo hili, ambazo itakugharimu kutumia nusu saa hadi dakika 45 kufika mjini, na kama kuna foleni itakulazimu kuchukua hadi saa kabisa, kutokana na kwamba upande mmoja wa barabara ambayo ilikuwa ikitokea mjini ndipo ambapo nguzo zimeanguka, na njia ya pili ambayo gari au vyombo vya moto vinavyopita katika eneo hili kuelekea mjini, njia hiyo imezuiwa na gari la TANESCO ambalo limewashusha mafundi hapa, wanaendelea na ukarabati wa miundombinu hii ili kurejesha huduma hii ya umeme. Tumezungumza na meneja wa shirika la umeme TANESCO Arusha, Mhandisi Herini Mhina kwa njia ya simu, ambapo alieleza kwamba huduma hiyo inaweza ikarejea baada ya masaa 3 kwa maana ya umeme, lakini pia watu wa vyombo vya usafiri kuendelea kutumia njia hii kama kawaida. Kutoka katika eneo hili, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.